Stori kubwa leo ambayo ina trend kwenye ulimwengu wa entertainment ni story ya Harmonize kumjibu baba yake wa kimuziki, godfather wake anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Siku ya jana, of course ni siku ya kuamkia leo tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 kwenye viwanja vya Posta pale jijini Dar es Salaam. Diamond Platnumz alikuwa ni main performer wa event ya Serengeti Bite. So ilikuwa ni bonge moja la tamasha, na kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa amevisema katika usiku huo ni kujivunia kuwaona au kuwatoa wakina Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko pia amepita kwenye mikono ya WCB. So alikuwa anazungumzia tu jinsi gani ambavyo mashabiki wamemsupport since day one, toka kuwa Diamond Platnumz yeye mwenyewe kwanza kuanza kuwa Nasib, akatoka kaja kuwa Diamond Platnumz na kuja kuwa CEO wa record label ya WCB, yani Wasafi Classic Baby. Na msanii wa kwanza alikuwa Harmonize, alimwasilisha kwenye jamii na jamii ikampenda ikampokea vizuri, mpaka sasa ni msanii mkubwa sana. Sasa Harmonize akatokea ka raise akasema kwamba bana, mbona kama vile Digi unatumia sana upepo wa jina langu, mambo si yameshaisha huko kitambo, why unanitaja taja? It's like Harmonize anaona kama vile Diamond anamdogodisha kumtaja taja katika mambo yake mengi. Si mara ya kwanza, si mara ya pili, wala si mara ya tatu Diamond Platnumz amekuwa akijivunia sana Harmonize, akimtaja kwamba nimemtoa Harmonize, nimemtoa Rayvanny na wengine hawa ambao tunawaona kina Lavalava, na akaahidi kwamba kwa sasa hivi ameahidi kwamba mwaka huu atatoa wasanii wengine wawili. So kwake yeye anajivunia. Harmonize ameona kama vile sio sawa na imefika stage mpaka anajutia sasa kupata msaada au kushikwa mkono na Diamond Platnumz. So Harmonize amemjibu Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akamwambia, mimi kiuhalisia nimechoka kwa hicho kitu ambacho umekifanya au unaendelea kukifanya. Tuanze kwanza story ilivyoanza. Harmonize alianza kumjibu Diamond Platnumz kwa kile ambacho alichokuwa amekizungumza. Akaandika kwamba nilimtoa, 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 ndio kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta. So hilo lilikuwa ni jibu la Harmonize kwenye statement ya kwanza ya Diamond Platnumz kusema kwamba nilimtoa Harmonize na wasanii wengine, hivyo najivunia kuwaona wakiwa endelea kufanya vizuri, na Watanzania mmekuwa mkinisapoti sana, hivyo nahitaji bado sapoti zenu. Sasa Harmonize anaona kwamba anachoka kuona Diamond Platnumz analisema swala ya yeye kumsaidia au yeye kumtoa kimuziki. Harmonize baada ya kuposti hivyo, Diamond Platnumz akaja akamjibu akasema kwamba tajiri na mali zake, masikini na wanawe, asa mali sina mzee Konde, acha nijivunie, nyie ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo na hamia kwa wajukuu zangu sasa kina Ibraah, Macvoice na wengineo. Kwenye 15 years, of course Diamond Platnumz anaenda kutimiza miaka 15 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Akaendelea kuandika kwamba nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Mbele ya bana, Diamond Platnumz akamjibu Harmonize kwamba yeye hawezi kuacha kujivunia uwepo wao kwenye soko la muziki au kuwatoa kimuziki, kwa sababu ndio watu pekee ambao ameweza kuwafanyia jambo fulani na wamefanikiwa. Hivyo kwa upande wake yeye hawezi kuacha kusema kwamba nimemsaidia huyu, nimemsaidia huyu, kwa sababu kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema kwamba tajiri na mali zake, masikini na wanawe. Na wanawe au watoto wake ambao anawasema hapa ni Harmonize, Rayvanny na wengine wote ambao wamepita kwenye mikono yake ya kimuziki. Sasa Harmonize hakuishia hapo. Baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo, Harmonize amerudi tena, ameandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize akaandika kwamba tatizo masikini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake, alafu akaweka emoji za kucheka. Anyways, haiwezi kuja tokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa, iwe mwisho. Inachosha. Unachokinadi nao hustahili bro. You cannot eat your cake and have it. Alafu chini akaandika kwamba Mondi wa Zari pasingetosha, na kuna picha pale juu kaiweka kupitia Insta story yake ambayo inaonyesha watu wakiwa katika show ya Diamond Platnumz ambayo kwa mujibu wa Harmonize wa picha yake hii anaona kama vile watu hawajajaa. Kwa yule Diamond Platnumz ambaye tulikuwa tumemzoea, basi tungeweza kupata watu wengi zaidi kuliko Angeweza kupata watu wengi zaidi kuliko Diamond wa sasa. So anaona kama vile Diamond Platnumz amechoka kwa sasa kimuziki. Kati ya watu ambao wamejitokeza na kutoa hisia zao kwa kile ambacho kinaendelea ni Baba Levo, kama unafahamu. Lukuga, mtoto wa Lukuga mwenyewe. Kwa upande wa Baba Levo amemjibu Harmonize kusema kwamba kila ndage hawezi kukwepa ukweli, Lukuga ni baba yako. Mr. J alikukataa, Lukuga akakupokea. Funga mdomo, msikilize baba. Alafu kwenye caption akaandika kwamba ulisaidiwa mbele ya umma, nani hajui? Ujumbe wa Baba Levo. Na Baba Levo hajaishia hapo. Na posti nyingine Baba Levo akikaa posti akiwa na Diamond Platnumz, of course ni picha, na akaandika kwamba mzee wangu nilikuambia kuhusu ile takataka, alishindwa vita akajisogeza karibu ili apate huruma ya mashabiki. Neno kila ndage maana yake ni mkosa akili. Kwa hiyo Baba Levo kwa upande wake anasema kwamba kile kitendo cha Harmonize kumshika mkono Diamond Platnumz na kutaka amani, yeye anasema kwamba ulikuwa ni unafiki tu wa Harmonize, ila alikuwa hamaanishi kile kitu ambacho alikuwa amekifanya. So kwa upande wa Baba Levo yeye anasema kwamba Diamond Platnumz inabidi akae mbali kabisa na Harmonize kwa sababu sio mtu ambaye anataka suluhu kwa kile ambacho kinaendelea. Na mwingine naye Lukamba amepita kupitia Instagram account yake ameandika kwamba wadogo zake Diamond sijui tuongee kitu au basi. Sasa hivi bwana, kikitokea kitu kila mtu anakuwa na namna yake ambayo anakuwa na kitreat. Ikitokea upepo fulani kila mtu anapita nao. So it's good. Of course hii ni entertainment. Watu walikuwa na maswali kuona kwamba pengine Harmonize akipatana na Diamond Platnumz au kuonesha ile amani ambayo alisema kwamba anaitaka kati yake na Biggie inaweza kupunguza ushindani, ila watu wanapokuwa warriors obvious wanazidi kuwa warriors tu, na kujibizana au kutupiana vijembe ni vitu ambavyo hauwezi ukaviepuka, haswa kwenye biashara ya muziki. Hata huko Nigeria tunaona Burna Boy na mambo yake, Wizkid na mambo yake, hawana noma kivile, lakini linapokuja kwenye swala zima la mtu kujinadi, kila mtu kushindania biashara yake, basi kila mtu anakaa upande wake na kutetea ugali wake. Na the same ambacho kinatokea sasa hivi kwamba huyu anasema hivi kujitetea yeye na huyu anasema hivi kujitetea yeye kwa upande wake. So kila mtu anavutia kwake na kutafuta amani ya moyo wake au kuifanya biashara yake iwe nzuri. Nataka nione comment yako hapa chini kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz na Harmonize wanakipitia kwa sasa. Unadhani unaenda katika direction nzuri ya kimuziki zaidi, au unadhani Diamond Platnumz anakosea kujivunia Harmonize kwamba nimemtoa Harmonize, au unaona kwamba ni sawa kujivunia kumtoa Harmonize? Na of course popote Harmonize atakapoenda kwenye maisha yake ni kitu ambacho hawezi kukikwepa kwamba yeye ametolewa na Diamond Platnumz, in which hata yeye mwenyewe amesema kwamba ni kweli na anashukuru kwa hilo, lakini kila siku nilimtoa kwake yeye na sound kama vile anashushiwa heshima na Diamond Platnumz, aonekane mdogo mbele za umma, na kusema kwamba nilitoa milioni 600, unaweza kunilipa wewe milioni 600 kwa sasa? Huwezi. Kwa kama tulifanya biashara na ukasema kwamba mambo yaishe kibiashara, basi ibaki kuwa hivyo, isije tena mambo sijui oh na nini na nini, nimemtoa nimefanya nini na nini. Pengine Harmonize akaja na mengine mengi kupitia Insta story yake. Kama unafahamu Harmonize huaga anamalizana na watu wake na tofauti zake na watu kupitia Insta story. Mimi naitwa Ricky, drop comment yako hapa chini, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media.